Kando na mzozo huo wa urithi, uchumi samawati utaimarika zaidi kupitia ushirikiano mwema kati ya serikali ya Kenya na Ufaransa. Waziri wa masuala ya bahari kutoka nchi ya Ufaransa, Hervé Berville, amesema kwamba Ufaransa imebobea sana katika masuala ya bahari. Hivyo basi huenda ushirikiano kati ya sekta hiyo ukanufaisha jamii inayoishi karibu na bahari. Berville alisema kwamba kuna haja ya kuwahusisha vijana hasa katika mambo ya uzinduzi wa masuala ya baharini ili kukuza uchumi samawati. Waziri huyo alizungumza katika kituo cha kukuza uvumbuzi aina mbalimbali kwa vijana cha Swahili Pot pale Mombasa alipofanya ziara. Msimamizi wa kituo hicho Mahmoud Nur alisema kwamba ziara ya waziri huyo itasaidia pakubwa kuwapa motisha vijana wanaoinukia.
Really want to foster the relationship between France and Kenya, and I'm a minister for the sea, and there is a strong room for cooperation on maritime affairs, protecting the ocean, making sure that the coastal communities living in Kenya also are benefiting from the development of the blue economy. And stimulating moment for me, hearing the question of the young people, because there is no real politics if we do not base what we're doing on the voice and on the will of the young people.
I think it's important for young people to see that somebody as young as you, 10 years ago, when you are 19, that's almost, is it 13 years ago, you are taking a matatu, coming within Nairobi or coming all the way to Mombasa, and now you sit in one of the most powerful cabinets in the world. I think that is an inspiration, and I think it is one of the reasons, apart from the many things that we look at.
Vijana kaunti ya Kajiado nao wameonywa dhidi ya kutumiwa na wanasiasa kwa manufaa yao ya kibinafsi. Vijana hao wakiongozwa na Shadrack Saibulu wanasema kwamba